Karibu katika Mastori na Official Lizymah. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment vile vile na kubonyeza alama ya kengele ili kuweza kuwa mwanafamilia wetu. Nina info nzuri nzuri sana. Kama jana niliweza kukupa info kuhusiana na Meek Mill kuweza kushika nafasi ya kwanza kwenye mtandao wa Apple Music na Drizzy Drake Scorpion kushika nafasi ya kwanza kwenye mtandao wa Spotify kwa kufikisha streams bilioni 1, na hii imekuwa ni albamu yake ya sita Drizzy Drake Scorpion kuweza kufikisha streams bilioni 1 kwenye mtandao wa Spotify. So which happened, I'm Official Lizymah Lizwa Mama. Unaweza kunifollow pale Instagram kwa jina la Official Lizymah kwa kupata more updates. Hiyo info nzuri nzuri sana ni hii hapa. King of Music Tanzania Ali Kiba, albamu yake imefanya vizuri sana kupitia platform mbalimbali za kustream music. Tushazoea baadhi ya platform mbalimbali zikishikiliwa na wenzetu, lakini Only One King imeenda kupindua meza kwa kushika nafasi ya kwanza kwenye platform ya Apple Music. Album namba 1 katika platformu hiyo ni Only One King ya Ali Kiba, huku album namba 2 ikiwa Expensive Pain ya Meek Mill na album namba 3 Certified Lover Boy SLB, album ya Drizzy Drake Scorpion, na album imeweza kushika namba 4 ni album ya Montero, album ya Lil Nas X. Umeona sasa hapo jinsi albamu yake imeweza kusikilizwa mara nyingi na kuwaacha kina Meek Mill, Drizzy Drake Scorpion pamoja na Lil Nas X. Na kama ni mfuatiliaji wa mambo haya ya streams, na mimi vile vile nishaye kukupa info kuhusiana na hii platform ya Apple Music. Ni kile kipindi ambacho Kanye West alipoachia albamu yake ya Donda aliweza kushika nafasi ya kwanza, lakini hata Drizzy Drake Scorpion na yeye alishawahi kushika nafasi hiyo ya kwanza, Meek Mill na yeye alishawahi kushika nafasi hiyo ya kwanza, lakini sasa hivi ni zamu ya Only One King, albamu ya Ali Kiba, kushika nafasi ya kwanza kwenye chati hiyo ya Apple Music. Japokuwa bado hatujaelewa hii ni kwa Afrika au nchi gani, ila kushika nafasi ya kwanza tu kwenye platform kubwa kama hii ni mafanikio makubwa sana kwake Ali Kiba na music industry yetu ya Tanzania. Lakini King Music na wao wameweza kutoa info na kusema kwamba chini ya masaa 24 hii album imeweza kupata streams 1,121,000 tangu waweke kwenye platform hizo. Stream hizi ni nyingi sana kupata kwenye mtandao wa Spotify. Hapa sasa tunaongelea pesa, na Spotify wamekuwa ni miongoni mwa chati mbalimbali zinazolipa vizuri ukipata views milioni 1. Na sio hapo tu, hata kwenye Audiomack vile vile chini ya masaa 24 ilikuwa imeshasikilizwa zaidi ya streams 500,000. Tunaona sasa Only One King ya Ali Kiba inakimbiza sasa hivi kwenye chati mbalimbali ulimwenguni. Haya ni mafanikio makubwa sana kwa Ali Kiba, lakini vile vile kwa music industry yetu ya Tanzania kwa ujumla. Yes. Na leo Ijumaa Ali Kiba anafanya listening party yake kama aliyoifanya hapa nchini Tanzania, na listening party hii basi anafanyia nchini Kenya jijini Nairobi kwenye hoteli ambayo inaitwa Trademark Hotel kuanzia saa 10 jioni, na watu watapata fursa ya kusikiliza ngoma zilizopo kwenye albamu hii hapa. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment vile vile na kubonyeza alama ya kengele ili kuweza kuwa mwanafamilia wetu. Official Lizymah Lizwa Mama, unaweza kunifollow pale Instagram kwa jina la Official Lizymah.